Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna muda unaweza kuongea ila watu wengine wanaweza kuona kama mtu unachekesha, lakini hapa mimi sichekeshi wala siongee tu maneno, mimi nafundisha. Maana kuna watu wengine wanaweza kuona kwamba elimu hizi zinazotolewa kwamba ni elimu ambazo mtu anaamua ametoka ameamka azungumze au atoe somo anavyotaka yeye. Hizi ni dawa ambazo zina siri. Yaani hizi dawa zina siri, lakini hizi siri tumeamua tuzitoe kwa watu ili watu wapate kujifunza. Na watu, kuna watu wana matatizo. Yaani wewe ambaye unaongea ongea hujui faida hizi. Unaweza tu ukawa unaongea lakini hujui kwamba kuna watu wana shida. Na kuna watu kupitia akaunti hizi wanajifunza na wanajitibu huko walipo, wengi sana wanakuja inbox wananiambia tumetumia dawa fulani, tumetumia chumvi ya mawe, sisi tumetumia nini, na watu wanatoa mrejesho. Sasa mimi nakupa hii dawa inaitwa Babanirwa. Hii dawa ya kugombaniwa. Yaani wewe unataka ugombaniwe na watu, unataka upendwe. Yaani kuna watu thamani yao imeshuka kwenye maisha, hawana thamani. Yaani mtu anakuta anachukiwa na watu bila sababu ya msingi, amechukiwa na kuchukiwa kweli. Nyota yake imeshuka, yaani alikuwa ni mtu ambaye anapendwa, alikuwa akipendwa kweli kweli, watu wanampenda. Lakini siku hizi amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kama takataka, amesharogwa, ametiwa nuksi. Kule Tanga kuna uchawi unaitwa kisimu. Yaani hiyo ni nuksi kubwa, ukipigwa ndugu yangu, hebu muombe Mungu akujalie ufunguliwe, lakini unaweza ukahangaika kweli. Hayo ni manuksi makubwa. Sasa wewe unahitaji upandishe nyota, nyota yako ipande, upendwe na watu, ugombaniwe. Kuna mtu unakuta mtu anamwahidi nitakupa pesa, nitakuruhusu, nitakununulia nini, nitakujengea nyumba, lakini hamna chochote, imekuwa maneno. Sasa hii inaitwa Babanirwa. Hii ni dawa ya nyota. Wengine wanaogea kabisa na soda ile ya Fanta. Mtu anachukua na kwenda kuoga, basi naye anakuwa anapendwa kama watu wanavyoipenda hiyo soda ya Fanta. Sasa mimi nakupa hii dawa nsamba hii dawa kutoka Usukumani. Mimi Maalim Jailani niko Dar es Salaam. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanahitaji dawa watapata. Sasa hii dawa ukaoga, ukajalia, ukapaka, utapendwa. Yaani utakuwa na mvuto wa kupendwa na watu, watu watakupenda. Kuna mtu unakuta anafungua biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna hata mteja anayekuja. Lakini hii ukichoma kwenye biashara au ukapaka ukaoga, utakuwa na wateja, utapata wateja, watamiminika wateja. Hii ni mujarabu sahihi. Si kwamba mimi naongea maneno au naongopa, fanya mwenyewe ujionee. Au kama unabisha, njoo uchukue dawa, mimi nikupe dawa alafu tumia, alafu niambie kuna kitu gani umeona. Hii dawa pia inavuta. Kuna mtu ameondoka mbali, ameenda, mpenzi wako sio amekimbia, amekukimbia, unabaki wewe na watoto unalia. Hebu chukua hii Babanirwa ichome. Choma kwenye moto, wekania, basi atarudi kama mwehu. Kama aliondoka na dharau, atarudi na heshima. Ndugu zangu, nimewaletea dawa hii. Kama mnataka dawa hii na mnataka dawa zingine, niko Dar es Salaam. Kuna watu walikuwa wananiambia sisi tuko Dar es Salaam, uko mbali huko. Sasa nimekuja kazi kwenu. Maana kuna watu wanaongea, wewe uko mbali, sasa nakuaje Dar es Salaam, utakuja lini? Nimekuja Dar es Salaam na nimewaletea hizi dawa. Chukueni dawa hizi, zitawasaidia kwenye maisha yenu. Kuna dawa nyingi sana nimekuja nazo. Ukiachana hii Babanirwa, ziko nyingi dawa za nsamba. Waza salamu alaykum.